Rais amewateua. Showcase kwamba sisi kuna faida ya kuwa wanawake kwenye serikali. Wanging'ombe wanaongoza kwa utapia nini? Wanaongoza kwa nini? Mimba za utotoni na utapiamlo. DC mwanamke, dasi mwanamke, dedi mwanamke, mwenyekiti wa halmashauri mwanamke, katibu wa CCM mwanamke, mkuu wa TAKUKURU mwanamke. Why are you there? Why are they there? Why? Yaani mimi sasa nikafundisha pale Wanging'ombe, mkuu wa wilaya mwanamke, dasi mwanamke, mkurugenzi mwanamke, mwenyekiti wa halmashauri mwanamke, mkuu wa TAKUKURU mwanamke, katibu wa CCM wa wilaya mwanamke, mwenyekiti wa baraza la madiwani mwanamke. Niende Makamba, niende Wanging'ombe nifundishe wasichana namna ya kuvunja ungo, kuvaa pedi, kunyonyesha siku 1000. Serious. Rasi mwanamke, DC wa mjini mwanamke, nasi wake mwanamke, dedi mwanamke. Na hawawezi kuitana wakajikoka kwamba tuna jambo hapa lizungumza na rais, sisi ni viongozi wanawake ametuteua, hili lazima lituirritate. Let's come up tujikoka sisi kama wanawake kama tuna solution. Pale pale wrong man right place. Kwa sababu ninyi wenyewe ni viongozi wanawake. Mimi why niende sawa nitafundisha as a leader siku 1000. Lakini what if DC anazungumzia siku 1000 kwa wanawake wenzio? Kisa amejaribu na dasi wake hapo kudemonstrate namna ya kuandaa vyakula. That's how it's supposed to be done. Sasa nasema hata ninyi wanawake punguzeni mapambio, tukiwezesha rais ameshawawezesha, sasa onyesha kwa vitendo kwamba kuna faida ninyi kuwa hapo mlipo. Kwa vitendo. Na ni lazima viongozi wanawake kwenye mkoa mjikokas kwenye baadhi ya ajenda anazozungumza Mheshimiwa Rais kwamba nadhani haya kuzungumzia mtoto wa kike kusoma, twende tukawainspire sisi ambao tuna nafasi tukazungumze na yenyewe pia mpaka na wanaume wazungumze. Sasa kwa niwaandalie na caucus, haya wanawake viongozi njooni hapa, nianze na kuwafundisha. Kafundisheni wanawake kwa watoto wadogo kuvunja ungo, kawafundisheni kufunga pedi, serious. Sasa rais atafanya vingapi? Maka anawateua pia angalau kupeleka ujumbe kwamba mumsaidie. Nazungumza hili jambo kwa sababu I'm completely disappointed. Kwenye mkoa ambao tuna potential ya viongozi wanawake, ni lazima muone aibu kwenye jambo hili. Ni lazima muone aibu kwenye jambo hili. Ingekuwa ni kampeni ya tohara wanaume kutahiriwa, ningemwambia Swahili wewe ni mjinga. Kwa nini usiende kuambia wanaume watahiriwe? Wamama kukaa siku 1000 za kunyonyesha, afanye mwanaume na DC huko pale na dedi huko hapo na dasi huko hapo na mkurugenzi huko hapo na mwenyekiti wa halmashauri mwanamke. Ninyi mnapata hasira ya jambo gani kama rais anazungumza nyinyi wanawake viongozi na mko hapo? Why? Mimi ndo nikae nianze kuanza kuwatafuta viongozi wanawake walioko makanisani na misikitini. Why? Why, kwa nini hamfanyi ninyi wenyewe kama wanawake mkapata hasira? Na matokeo sababu ya ujinga ndio maana mnakaa kwenye kitchen party kufundisha watoto wa kike kukata viuno kwenye vitanda vya waume zao badala ya kuwafundisha kufanya uchumi. Lazima muwe serious. I'm talking very seriously. Na kila mwanamke kiongozi aliyoko hapa atoke hapa very serious. Tuone matokeo. Very serious. Vinginevyo ninyi hamumsaidii rais kama viongozi wanawake. Hamna sababu ya kuwateua kwa sababu hamna hiyo hasira kwamba tumepata fursa, ngoja tufanye angalau wanawake wetu waone kuna faida sisi kuwepo. Kwamba alipokuwepo mwanamke, kwa hiyo uende Wanging'ombe, dedi mwanamke, mwenyekiti wa halmashauri mwanamke, DC mwanamke, dasi mwanamke, katibu si mwanamke, na penyewe waanze kujadili asilimia ngapi za hela za wanawake hazijafika. Serious. Kwa nimesema kote. Kisa huko mjini mwanamke, dasi wako yuko wapi? Mwanamke.
Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.
Bora. Sasa ni lazima sisi tukusaidie kwenye career yako. Moja ni kwamba kwenye wakati wako uliondokana na hii biashara ya watoto wenye ulemavu, kwa sababu ndio career growth yako inaanza. Kaa tu demo. Sasa kwenye jambo hili Njombe na Tanzania tuna beautiful literature, lakini ambazo hazina matokeo. Hazina. Utakuta watu wakwambia tulifanya hiki kitu, lakini hazina matokeo. Mimi nimekaa na RMO. Nimemwambia RMO, Njombe kuna tatizo la udumavu. Wilaya gani inaongoza? Tarafa gani? Kata gani? Kijiji gani? Kitongoji kipi? Ubalozi upi? Ili tujue tunapoenda kwenye vita hii tunapeleka resources zetu wapi? Wapi? Maana sio kusema udumavu unaongelea mtaa wa Runyanya anapokaa mkuu wa mkoa anakaa rasi. Sisi huko hatuna udumavu. Sasa ni lazima ulete a clear and detailed analysis kwamba tukienda hapa, hizi presentation zote hapa ni presentation kama watu wa darasa la pili. A proper presentation unaonyesha hapa kwa wilaya ya Wanging'ombe critical iko eneo hili. Hiyo ndio presentation. Lakini hapa tu hapa kuonyesha haya yote yanaonyeshwa toka Yesu anaanza kuumbwa duniani. We hapa onyesha Makete. Makete, nyinyi watu wa Makete mna vijiji 95, mna mitaa 8. Tatizo la lishe kwenye ukondefu critical ni tarafa hii, kata hii, kijiji hiki. Udumavu tarafa hii, kata hii, kijiji hiki. Resources tunazokusanya hapa tunapoenda wilaya ya Njombe DC tunapelekwa hapa kutibu hiki. Na unaweza ukafanya assessment, na ndio msingi wa baseline survey. Akiwa unajizungumzia kama unaimba mashairi asilimia 54, leta details sasa. Ndio maana nisema kikao hiki kije, ili tunaposema wahubiri, hebu nendeni mkahubiri kuhusu swala la lishe. Sasa inawezekana ukaambia mtu hapa kanisa kuu hubiri mambo ya lishe, kumbe hapa kanisa kuu hawapo. Kuna kitongoji huko huenda msikiti haupo, kanisa halipo. Sasa tunasema huku inabidi sasa tupeleke vyote, tupeleke msikiti na kanisa, injili ziende huko na mambo ya lishe yaende. Lakini mali bila daftari hutumika bila habari. Presentation hapa RMO nataka kuiona hapa, ituonyeshe in details tatizo letu la udumavu liko wapi, ili tuseme tunagather resource kwenda kutibu wapi. Njombe ina watu 800,000, ina watoto 110,000, watoto wenye udumavu 50,095. 50? Watoto wenye udumavu ni 58,000. Tujue watoto wenye udumavu 58,000, ili hao watoto 300 wako kitongoji gani? Kwa sababu tuna kliniki huko, tuna vituo vya afya, tuna hospitali. Tujue volume ya hao wanaonyonyeshwa wenye udumavu wanaenda kwenye vituo, hawaendi. Ili nikisema nafanya mkutano halmashauri ya Makambako, Makambako, mkurugenzi, una mitaa mingapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Makambako tuna mitaa 50
Kwa hiyo Makambako pale mitaa 50 na ngapi?
Na nne.
54. Naita mitaa yote, wenye vituo wote wa mitaa, watendaji wote wa mitaa, tarafa, CMT, madiwani wote, kamati za siasa zote zinazotokana hapo Makambako, wote waje. Na kila mwenyekiti wa mtaa aniletee nyumba ya watu wanaonyonyesha. Kwa sababu kuna watu hawaenda kliniki, kuna ambao hawaendi. Ili tupate takwimu hizo kwamba Makambako ina mitaa 54, mnakaa ngapi? Umesahau. Akusaidie mtu anayejua. Kutojua ni sawa, sababu kazi za serikali unafanya mazoea tu, Tarehe 22 mshahara unaingia. Kwani unahangaika nini? Uingie kazini usiingie, mshahara upo. Lakini kwenye nchi ambayo leo kila mtu amepewa hapa iPad, anashindwa kuwa na details kwenye taarifa yake. Tunaita tujue kwamba kila kaya, kaya zipi zina watoto waenda kliniki, kaya ipi na watoto ambao waendi kliniki. Ndio maana tunaenda shule. Jana nimewaambia hapa, nilikuwa na leo nikamwambia RMO, unajua ni kwa nini somo la research linafundishwa kwenye ni compulsory kwa degree zote hata kama ni social science? Ndio maana yake. Kwa hiyo tunasema mimi ukiambia tunaanza kwenye jambo hili, tunasema tuanze na Makambako. Sasa Makambako is small. Makambako wana mitaa 50. Kilomita zote za Makambako ziko ndani ya kilomita 20. Pale Makambako tunaita wenyeviti wa mitaa wote, watendaji wa mitaa wote, viongozi wa chama pale Makambako tu, kamati, mwenyekiti na katibu wa kila tawi waje. Tunaita viongozi wa dini wa mitaa yote ya Makambako, makanisa yote viongozi wao waje. Alafu mtendaji wa mtaa wa Makambako, kila mtendaji atuletee watoto wanaonyonyesha chini ya miaka 5 wanaoenda kliniki. Yule mama tunamtengenezea simple form. Unaenda kliniki uendi? Anasema naenda. Tutasema Makambako ina kina mama wanaonyonyesha 100, kina mama wanaenda kliniki ni 30, wasioenda ni 70. Yale yale kwenye kujauzito, kuna wanaojifungulia nyumbani, kuna wanaojifungulia hospitali. Tupate a clear analysis tuwe nayo mkononi kwamba sasa kumbe tuna watu hapa hawaendi kliniki wako 50. Tunawafanyaje waende kliniki? Na ili waende kliniki, watu kama hawaendi kliniki, hawa wanaoenda kliniki na wasioenda kliniki, utaratibu wako wa chakula kinachoandaa maziwa ya mtoto wako ukoje? Hiyo ndio presentation. Lakini tu kama tuwa present hapa kama watu wa taarifa ya tumevuna mapapai, hapana. Hatuwezi kufanya presentation ya hivyo. Kwa Makambako. Na hiyo ndio responsibility ya afisa lishe wa wilaya ya Makambako, halmashauri. Ndio responsibility ya wai mkurugenzi amfacilitate afisa lishe. Kwa sababu akimpa afisa lishe wa Makambako mafuta, aenda kufanya kazi gani? The routine. Nimetembea huko, nilikuwa jana na watu wa UNICEF. Tumeanza kupata mizani, rula, nyuzi miaka 3 iliyopita. Ina maana taarifa ya lishe ya mwaka 2015 kwenye kituo cha afya ambacho kilikuwa kina mzani na rula, walikuwa wanaandikaje taarifa? Kwa hiyo kuna mambo watu sisi ni waongo toka tuko wadogo, tunakuwa na uongo mpaka ndio maana ni vigumu sana watu kwenda mbinguni huko kwetu. Kwa sababu uongo tu. Maana mtu hana rula, hana mzani, hana nyuzi pale kwenye zahanati. Huwa anapimaje na kuandika taarifa? Balance scorecard anaijazaje? Anaijazaje? Sasa huyu mtu wa Makambako, afisa lishe wa Makambako, ukimpa mafuta unataka kuleta nini? Unamwambia mafuta haya hapa, nenda alete taarifa kama ni the routine, why aende? Asiatengeneze group la WhatsApp. Kwa tumekuja hapa ili tuje na jambo ambalo litatoa majawabu.